Katika kulisimamia kusudi la Mungu, mimi nitakapoondoka mimi, vizazi vyangu nyuma yangu vitakuja kuziishi baraka ambazo Mungu aliziachilia kwangu kama ahadi ya baraka kwa kulisimamia kusudi lake. Swali la kujiuliza, je, unasimamia lile kusudi la Mungu sawa sawa ili baraka zije kwako na baraka zihame kutoka kwako kwenda kwa watoto wako na wajukuu wako na vitukuu vyako na vilembwe na mamila na wengine nyuma? Tunasimamia? Au ndo tuko kulalamika kila siku kanisani kuomba Mungu, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu ona, Mungu ona, Mungu ona, Mungu ona. Tumekuwa Wakristo, tumekuwa ni watu ambao tunaongoza kwa kulaumu, tunaongoza kwa kumlaumu Mungu na kumlalamikia Mungu, lakini hatukuwahi kuwa ni watu wa kutaka kujua kwa nini Mungu alituweka. Mungu hawezi kukuweka ukiwa huna sababu. Mungu hawezi kukuweka ukiwa huna kusudi. Mungu hawezi kukuweka akiwa hana dhima ya kukuweka hapo alikokuweka. Sasa anapokuweka na wewe ukajua kwamba Mungu ndio aliyeniweka, kuna baraka ambazo lazima anaziachilia, na zile baraka hazitakuwa za kwako peke yako, zitakuwa za kwako na baada yako na vizazi baada yako. Tunaenda sawa sawa? Mwanzo 41 mstari wa 47 mpaka 49. Mwanzo 41 mstari wa 47 mpaka 49. Neno la Mungu linasema namna hii: Ikawa katika miaka ile saba ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula chote cha miaka ile saba katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyouzunguka kila mji akakiweka ndani yake. 49 anasema Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Okay. Yusufu, kama unakumbuka vizuri, alikuwaga anaota sana ndoto za kwamba yeye atakuwa mkuu juu ya ndugu zake, kama unakumbuka vizuri. Yusufu wakati ya umri ule aliyokuwa mdogo alikuwa hajajua nini kusudi la Mungu kwa yeye kumuonyesha zile ndoto kwamba yeye atakuwa mkuu kuliko ndugu zake. Alikuwa bado hajajua. Yusufu anauzwa utumwani. Mifumo ya utawala katika ulimwengu ilichofanya ni kumtoa Yusufu kwenye kusudi la Mungu. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mifumo ya utawala katika ulimwengu ilijua hivi, ikimtoa Yusufu katika mikono ya baba yake, katika nchi aliyoahidiwa na Mungu, yaani Kanaani, ikamtoa ikampeleka utumwani, Yusufu hataweza kulisimamia kusudi. Ndio mifumo ya utawala katika ulimwengu ilivyokuwa imeweka. Lakini Yusufu anapofika kule, Yusufu akajua, aha, kumbe kusudi la Mungu ndani yangu, kusudi la Mungu ndani yangu ni mimi kusimama na kumtumikia yeye popote pale ambapo Mungu atakuwa amenipeleka. Na ndio maana ukimwangalia vizuri, anapelekwa gerezani, lakini bado haimuumizi kichwa, haimuumizi moyo wake. Anafika gerezani, anakuwa mkuu wa gereza. Maana kulikuwa mkuu akamfanya yeye kuwa chini yake. Maana na yeye pia alikuwa na nafasi katika gereza. Anatafsiri ndoto. Katika kutafsiri ndoto anapewa nafasi. Nafasi anayopewa Yusufu ni nafasi iliyobeba kusudi lake la yeye kusimama kuwa juu ya wengine kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Ndio maana aliona kwamba yeye yuko juu ya ndugu zake na ndugu zake wanamuinamia. Maana yake ni nini? Kwamba yeye atakaposimama kwenye nafasi yake, ndugu zake Yusufu watakachofanya watakuja kwake, kwa sababu yeye anajitoa kwa ajili yao. Sasa Yusufu anapelekwa kwenye nchi ya Misri, Farao anamkabidhi nafasi. Kitendo cha Yusufu kukabidhiwa nafasi kinapelekea nchi ya Misri kujaa baraka. Sikiliza, neno la Mungu linasema hivi, alikusanya chakula kingi mno mpaka akashindwa kuhesabu, kwa maana idadi yake haikuweza kujulikana. Huyo ni mtu aliyesimama kwenye nafasi. Mtu aliyesimama kwenye nafasi siku zote hawezi kuzikosa baraka za Mungu, lakini zile baraka za Mungu zinazoachiliwa kwa mtu aliyesimama kwenye nafasi zinakuwa ni pamoja na wale ambao Mungu amewaweka kwa kusudi la kwako wewe. Nilikwambia jana, Mungu alipokuweka kwenye kusudi sio kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili yako na wengine wengi sana nyuma yako.
Na ndio maana wewe utakapopoteza dira na kuanguka, ujue ni wengi sana nyuma yako wanaanguka. Yusufu asingesimama kwenye nafasi ile, miaka 7 ya njaa ingekuwa ni mgumu sana kwao. Lakini miaka 7 ya njaa katika nchi ya Misri ilikuwa ni sawasawa tu na hamna njaa. Na ndio maana mataifa mengine yalienda kwao kutaka chakula. Bado waliuza chakula, lakini Biblia hamna mahali inatuambia kwamba chakula chao kiliisha. Chakula kiliendelea kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu amesimama mtu aliyejua kwamba nafasi yake ni nafasi gani, na baraka za Mungu zilipoachiliwa zikaachiliwa kwake na kwa vizazi vyake, zikaachiliwa na kwa mataifa pia. Mtu fuatilia sana kwa makini. Mungu anapokuweka kwenye nafasi fulani kwa kusudi fulani, usipolizingatia hilo kusudi, ni wengi sana nyuma yako wanaumia. Wengi sana. Wengi sana. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni jambo la msingi sana unalopaswa kulizingatia. Na nilikwambia jana, kuna kitu ambacho wewe ndani yako unasikia msukumo wa kukifanya. Nikatoa mfano nikasema kuna mwingine yeye ndani yake anasikia tu mimi niimbege kwaya tu, ndio furaha yake iko hapo. Kwenye kusudi la Mungu ndio penye furaha yako. Yaani furaha yake mimi nimuimbiege tu Mungu. Yaani nikiimba mimi nasikia raha sana moyoni. Hilo ndio kusudi la Mungu. Sasa usipofanya huo uimbaji, maana yake ni kwamba unamruhusu shetani apate nafasi ya kukupiga. Anapopiga hilo kusudi, kinachotokea ni kwamba wale waliopaswa kufunguliwa, baraka ulizopaswa kuzipata wewe, baraka ambazo walikuwa wanapaswa kuzipata watu wengine kwa wewe kumwimbia Mungu, wanakuwa wanakosa. Nikuulize swali, hao watu unategemea nini? Ndio maana leo tuna kanisa ambalo kila siku watu tunalia tu. Tunalia kwa sababu kuna watu wameshindwa kukaa kwenye kusudi la Mungu. Wangekaa kwenye kusudi la Mungu tusingelia leo. Tusingelia. Tungelia kwa sababu gani? Wewe ulishawahi kuona gari inatembea bila dereva? Inaenda wapi? Sasa leo kanisa limekuwa kama vile gari linaloenda bila dereva. Kwa huku nyuma abiria lazima wapige kelele. Kwani dereva gari ambalo halina dereva si linayumba yumba tu namna hii? Lazima tupige kelele, na ndio maana unaona kanisa, ndani ya kanisa tumekuwa watu wa kupiga makelele, na makelele yetu hayana mwelekeo. Kila urithi umeambatana na baraka. Kila kusudi la Mungu lina baraka nyuma yake. Usilichukulie kusudi la Mungu poa kwenye maisha yako. Usilione kusudi la Mungu kwenye maisha yako kuwa ni dogo. Hilo hilo unaloliona ni dogo ndio hilo hilo ambalo ni kubwa kuliko unavyofikiria. Ni kubwa kuliko unavyofikiria. Okay. Itakuwa jambo la nne. Kila urithi umeambatana na mkono wa Mungu wenye kuambatana na huyo mrithi, yaani aliyebebeshwa kusudi. Kila urithi umeambatana na mkono wa Mungu wenye kuambatana na huyo mrithi, yaani yule aliyebebeshwa kusudi. Kutoka kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 12 mpaka 15. Kila urithi umeambatana na mkono wa Mungu wenye kuambatana na huyo mrithi, yaani yule aliyebebeshwa kusudi. Kutoka 3 mstari wa 12 mpaka 15. Anasema namna hii: Bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Musa anakutana na Mungu pale mlimani akiwa anachunga kondoo. Mungu anamwambia, nenda kwa wana wa Israeli kule Misri, uwaambie hivi, mimi nimekutuma uende ukawape habari za kwamba nimesikia kilio chao, nami nimekuja kuwatoa katika mateso ya nchi ya Misri na kuwapeleka kwenye nchi niliyowaahidia baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yaani Israeli.
La Musa ilikuwa ni hili: je, watakaponiuliza na je, ninaenda mimi peke yangu kama mimi Musa? Ndo Mungu anamwambia hivi, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Okay. Mungu amekupa karama, Mungu amekupa kipawa, Mungu amekupa huduma iko ndani yako. Wewe swali lako ni kusema okay, sasa hii huduma itakuwaje? Sikiliza nikwambie kitu. Kwa kawaida Mungu anapoachilia kusudi ndani yako, ana kawaida ya kutembea pamoja na wewe ndani ya lile kusudi. Kwa sababu lile kusudi sio la kwako, ni la kwake, na nataka limzalie matunda yeye. Kwa asipotembea pamoja na wewe, kwamba atapoteza vingi. Kwa Mungu ana tabia ya kutembea na yule mtu ambaye amembebesha hilo kusudi. Huwa ana tabia ya kuambatana aliyembebesha hilo kusudi. Hiyo ni kawaida yake. Tunaenda sawa sawa? Microphone inawatesa, itatulia tu. Unajua kuna vitu vingine hata microphone yenyewe uwage inakuwa inakataa. Kwa hiyo angalia namna ambavyo Musa anaenda Misri kwa wana wa Israeli. Farao anainua kila aina ya vita. Farao anainua kila aina ya kikwazo. Lakini angalia, Mungu anamwambia Musa, wewe kesho nenda kamwambie hivi. Anaenda, Farao anamwambia, hapana, haiwezekani. Anarudi kwa Mungu. Sasa Mungu ulisema uko pamoja na mimi, inakuwaje hapana? Hamna, kesho nenda fanya hivi. Nini maana yake? Kwamba wakati mwingine huduma uliopewa ndani yako, ama karama uliopewa ndani yako, ama kipawa ulichopewa ndani yako ambacho Mungu amekusudia kimzalie yeye matunda, jihakikishie kwamba hauko peke yako. Hauko peke yako. Haijalishi aina ya vita ambayo utakutana nayo, haijalishi aina ya kikwazo ambacho utakutana nacho, haijalishi aina ya changamoto yoyote ambayo utakutana nayo mbele yako, nataka nikuhakikishie hivi, siku zote Mungu anapoachilia kusudi ndani ya mtu, anatembea na huyo mtu, kwa sababu lile kusudi lina lengo na makusudi ya kumzalia yeye mambo yaliyo makuu hapa duniani. Ndio kusudi lake. Kwa hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Sasa nashindwa kuelewa pale ambapo Mungu amekwambia nataka uniimbie, unakataa kuimba. Mungu amekwambia nataka uniongozee watu wangu, unakataa kuwaongoza. Mungu anakwambia nataka unifanyie hivi, unakataa kufanya. Wao unasema Mungu mimi bana, mimi unajua kwanza mimi naogopa. Kama vile Yeremia alivyosema. Yeremia si ndivyo alivyosema? Mimi bado ni mtoto. Nani alimwambia ni mtoto? Mungu anamwambia kwenye ile Yeremia 1 mstari wa 7 na ule wa 8 na ule wa 19, anamwambia hivi, wa kwanza hapo wa 7 na wa 8 na ule wa 19, anamwambia hivi, mimi nitakwenda pamoja na wewe. Haijalishi utakaokutana nao ni majitu ya namna gani. Haijalishi utakachokutana nacho ni kitu kigumu cha namna gani, lakini nataka nikuhakikishie namna hii, mimi nitakwenda pamoja na wewe. Mungu anamwambia Yeremia atakwenda pamoja naye kwa sababu anataka watu wake Israeli wapate ukombozi. Manake Yeremia asiposimamia kusudi na yeye akimwacha Yeremia akaenda bila yeye, manake ni kwamba Israeli haiwezi kukombolewa. Hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, anakwenda pamoja na wewe kwa sababu anajua anapokwenda pamoja na wewe kuna wengi ambao nyuma yake watafunguliwa, watabarikiwa, watainuliwa, watatetewa, watapiganiwa, kwa sababu wewe ndio umebeba kusudi na yeye yuko pamoja na wewe nyuma yako kukushika mkono mbele yako ili ukalitimilize kusudi. Sasa kwa nini unakataa kufanya? Kwa nini unasema unaogopa kufanya? Walioko mbele yako ni wakubwa sana kuliko nani? Kuliko nani? Sijui kama unaelewa sawa sawa. Ni lazima tufike mahali tukubaliane na ili neno ya kwamba kusudi aliloweka Mungu ndani yangu, yeye yuko pamoja na mimi kulitimiliza. Okay, nikusaidie tu.
Ukienda jeshini ukaqualify, yani ukakidhi vile viwango, ukawa mwanajeshi rasmi wa jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa pamoja na wewe mpaka siku unakufa. Nimekuleta tu kawaida tu duniani tu. Itakuwa pamoja na wewe mpaka siku unakufa. Na ndio maana siku ukifa familia yako haihusiki kufanya chochote. Jamhuri ndio inahusika. Kwa nini? Ujiulize maswali. Maana yake wao wamekopi kutoka kwenye mfumo wa Mungu. Sasa wewe unaogopa nini kutokana na hicho ambacho umepewa na mkuu kuliko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unaogopaje kufanya nacho kazi? Unaogopaje kusonga nacho mbele? Unaogopaje? Sijui unaelewa sawa sawa? Naam. Okay, Samueli wa kwanza 17:45 47. Sijui kama unanielewa sawa sawa, lakini Samueli wa kwanza 17:45 mpaka 47. Tunazungumzia kisa cha Daudi hapa. 45 mpaka 47 inasema namna hii. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. 49 Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Nimesoma mpaka 49, ilikuwa nikusoma mpaka 47. Nataka niko hivi, jiwe tu, jiwe tu, tena moja, tena kwa kombeo. Mimi nimekaa kijijini. Kwa hiyo ukiniuliza kombeo naelewa vizuri. Kombeo, na nilikuwa mrushaji mzuri. Kwa hiyo tunachukua kamba ya mgomba, kata ile kuti la mgomba lile, alafu tunalitia maji kidogo ili lisipasuke pale katikati. Kuna namna ya ushikaji, upande mmoja unakuwa mrefu, mmoja unakuwa mfupi. Ule unaoachiwa unakuwa mfupi. Kwa hiyo ukizungusha namna hii, ukipeleka lile jiwe kwanza huwa lina kawaida ya kulia. Lile jiwe lilikuwa likifika kwenye nyumba ya mtu lazima ije kesi, kwa sababu umetoboa bati. Sasa sikuja nikuulize swali. Goliati alikuwa na mtu maalum wa kumshikia ngao. Goliati alikuwa ni mtu atishaye sana. Tuko pamoja? Okay. Daudi kwa nini aliweza? Ndio swali la kujiuliza hapa. Daudi kwa nini aliweza? Kaka zake walishindwa, Sauli alishindwa, jeshi lote la Israeli lilishindwa, na ndio maana wakati wanatukanwa walinyamaza kimya. Okay, nini kilisababisha akaweza? Ukirudi kwenye ile 16 utagundua baada ya Sauli kushindwa kulitekeleza na kulisimamia kusudi la Mungu kama alivyomtuma kwenda kuwaua wale watu, Daudi aliwekewa mafuta. Mafuta aliyomiminiwa Daudi ilikuwa ni kumrasimisha yeye kwa kusudi la kuwa mfalme juu ya Israeli, lakini Sauli bado yuko kwenye kiti. Daudi kwa kuwa alijua kwamba mimi nimemiminiwa mafuta kwa lengo la kuwatawala na kuwaokoa Israeli juu ya mikono ya adui, ndio maana Daudi alikuwa na ujasiri wa kwenda kupigana na yule jamaa. Nataka nikwambie hivi, siku ulipomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile siku ukumbuke, wengi huwa hatukumbuki. Kumbuka, kuna sauti ilikuja ndani yako. Kuna sauti ilikuja ndani yako. Kuna sauti ilikuja ndani yako ile siku.
Ile sauti ilibeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Maana yake ndani yako limeonekana kusudi la Mungu la kuweza kuwaongoza vizuri sawasawa na kile ambacho walitamani kukiishi. Na ndio maana hata kama wao wana nguvu ya fedha, lakini wanajua wewe ya neno, na wanaamini katika ile nguvu ya neno katika kuwatoa sehemu fulani kuwapeleka sehemu fulani. Sasa subiri, siku umeshindwa kusimamia kusudi la Mungu sawasawa kwenye hiyo nafasi, angalia kinachotokea. Familia inapigwa. Kwa nini inapigwa? Kwa sababu walitegemea kusikia neno kutoka kwako la kuwaongoza kama jana. Leo hawapati neno la kuwaongoza kama jana, manake leo wataenda na neno lingine. Hili neno lingine litakuwa la namna gani? Neno la Tuko pamoja? Naam. Nataka utafakari kwa kina. Usichukulie hivi vitu kiwepesi. Hii mifumo ya utawala katika ulimwengu nilisema inafanya kazi kiroho na kimwili. Ni lazima uiangalie vizuri kwamba je, hivi hapa hiki kitu kinachokuja ni kitu cha namna gani? Okay, hiki kinachokuja sio kwa ajili ya kunitoa kwenye nafasi kweli? Mbona kama kinataka kuning'oa kwenye nafasi? Mbona kama kinataka kunipeleka mahali ambako siko? Lazima utafakari kwa kina na ufikiri kwa kina. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanye maombi kwa dakika moja hapa. Kwa dakika moja hapa. Jambo la kwanza, tumsihi Mungu. Tumsihi Mungu. Tumsihi Mungu kwa toba. Tumsihi Mungu kwa toba. Atuondolee kila aina ya uovu, udhaifu, dhambi, makosa, uhaini, kila uchafu ambavyo vimepelekea sisi kuishi hivi tunavyoishi leo kwa kushindwa kusimama kwenye kusudi. Tumsihi Mungu kwa toba, atuondolee kila aina ya uovu, kila aina ya uchafu, kila aina ya dhambi, kila aina ya makosa, uhaini ambavyo vimetupelekea sisi leo tunaishi kwa namna tunavyoishi, kwa kushindwa kuishi, kutembea na lile kusudi lake ndani yetu. Kwa sababu Mungu aliachilia kusudi ndani yetu, lakini kuna uovu ulituvuta, yamkini kutokana na asili ya kuzaliwa kwetu, yamkini kutokana na asili ya makuzi yetu, yamkini kutokana na yale ambayo tulikutana nayo ama changamoto ambazo tulikutana nazo, tukashindwa kusimama kwenye kusudi. Ndio maana tunaishi hivi leo tunavyoishi kwa kupigwa na kuumizwa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumsihi Mungu ule mkono wake alioahidi utakuwa pamoja na sisi usipunguke juu yetu. Tumsihi Mungu ule mkono wake ambao aliahidi utakuwa pamoja na sisi usipunguke juu yetu katika kulitimiliza lile kusudi. Alafu jambo la tatu, tumsihi Mungu aruhusu sasa yale yote aliyokuwa ameyakusudia nyuma ya lile kusudi yapate kwenda kuzaliwa. Yale aliyokuwa ameyakusudia nyuma ya lile kusudi ambalo aliachilia yakakwenda kuzaliwa. Naomba yule mwimbaji aweze kuja hapa mbele. Nani? Ni hasara kwa Mungu. Je, Mungu yuko tayari? Hayuko tayari kupata hasara. Atakata kichwa chako. Okay. Ukisoma ile Petro wa pili 2:1-2, nayo inazungumza masuala haya haya. Masuala haya haya kwamba kutakuja manabii wa uongo ndani ya kanisa. Wanapata wapi nafasi? Ni kwa sababu wale manabii wa kweli ndani ya kanisa hawajasimama kwenye kusudi la Mungu kutimiliza ule unabii wa kweli ndani ya kanisa. Kwa lazima tudanganyike, lazima tupelekwe mbali na kile ambacho kwa tunapaswa kukaa katika hicho. Okay, Mathayo 21:42 43. Hiyo Petro wa pili 2:1 na 2 kasome mwenyewe. Mathayo 21:42 na 43 inasema namna hii. Mathayo 21:42 na 43 inasema namna hii. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Israeli alikuwa anaambiwa, kwa sababu umemkataa Kristo, basi Mataifa watapewa habari zake, nao watapeleka habari za Kristo, nao wataokolewa. Na ndio maana mpaka leo ukienda Israeli kuna watu hawaamini kama Yesu aliwahi kuwepo. Sasa nataka niitoe kwa Israeli, nataka niilete kwako wewe, nataka niilete kwako. Hivi unafikiri kwamba hicho Mungu alichoweka ndani yako usipokitumia sawasawa na Mungu anavyotaka, hata king'oa na kumpa mtu mwingine? Ataking'oa. Sasa kwa nini unakuwa tayari kung'olewa kitu ambacho umepewa? Mbona hatuko tayari kazi? Tunaamka asubuhi saa 9 za alfajiri tunawahi kazini. Kwa nini hatuko tayari kupoteza kazi ambazo katika hizo zinatupa mlo wa asubuhi, mchana na jioni, lakini haziwezi kutupa hatima ya kesho? Sijasema uache kazi, ila nimekwambia kazi haiwezi kukupa hatima ya kesho. Wewe kama unajua unataka kuniambia kwamba kazi inakupa hatima ya kesho, naomba uulize kazi yako. Je, kesho unaamka ukiwa kwenye hali gani? Iulize kazi yako. Vipi kuhusu Mungu? Sembuse kuhusu Mungu ambaye amekupa uhai alafu akakupa shauri la kusimamia kwa huo uhai aliyokupa ndani yako, lakini bado unakataa kufanya. Je, aking'oa ndani mwako utamlaumu? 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 Ni lazima tufike mahali tusimame sawa sawa. Mifumo ya utawala katika ulimwengu iko kwenye lengo la kutung'oa. Ni lazima sisi tukubali kusimama sawa sawa. Kumbuka nimesema mkono wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Kama mkono wa Mungu utakuwa pamoja na sisi, basi ni dhahiri shairi kwamba sisi kama kanisa, mimi kama kanisa, ni lazima nisimamie nafasi yangu sawa sawa na vile Mungu alivyotaka nikasimamie, kwa sababu katika kusimamia hivyo itanifanya nikamzalie Mungu matunda, na nisiposimamia hivyo atang'oa kwangu, aking'oa kwangu atapanda kwa mwingine, na hawezi kung'oa kwangu nikabaki hai. Lazima ataniondoa. Lazima ataniondoa. Okay, ardhi fananisha na kazi au mtu, kazi ya mtu. Jambo la tatu au sehemu ya tatu, ardhi fananisha na kazi ya mtu. Mwanzo 3:17-19. Mwanzo 3:17 na 19. Anasema namna hii. Mwanzo 3:17-19. Anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Okay. Adamu alipewa maelekezo na kanuni na sheria ambazo alipaswa kuzisimamia katika lile kusudi alilokuwa amepewa na Mungu la kusimamia ardhi aliyokuwa amepewa. Okay. Adamu akapewa maelekezo ndani yake ya kwamba usile matunda ya mti huu, usile, kwa maana ukila utakufa. Adamu alipokula, kitu ambacho Mungu anamwambia, alimwambia utakufa, lakini angalia anachomuongezea. Anamwambia hivi, ardhi imelaaniwa, ardhi imelaaniwa, itakuzalia miiba na mimbigili na michongoma, alafu kwa jasho lako utakula, alafu ndo utarudi sasa kwenye ardhi. Yaani sio kwamba tu kila tu hapo unakufa, utateseka kwanza, alafu baada ya mateso ndo kifo kinafuata. Okay, narudi kwenye kazi ambayo Mungu alikupa. Nije tu kwenye kazi ambayo Mungu alikupa. Kazi tu ya kawaida ni so naona labda watu wanaosema labda mimi ni mtumishi unatusema sana. Okay, nimeshawasema basi, naendelea kuwasema pia. Okay, kazi tu ya kawaida uliopewa na Mungu. Kwenye ile kazi Mungu aliyokupa, kuna maelekezo ambayo Mungu alikupa kwenye ile kazi. Huwezi kuniambia Mungu alikupa kazi alafu nyuma yake hakukuwa na maelekezo aliyotaka au masharti aliyokupa nyuma ya ile kazi. Ndio maana kuna watu wengine baada tu ya kupewa kazi, Mungu anaweza akamwambia kila mshahara wako unapotoka nataka shilingi fulani upeleke sehemu fulani. Anamwambia kabisa kila shilingi fulani utatoa utapeleka sehemu fulani. Anamalizana naye hivyo. Maana ni masharti ameshampa. Sasa asipofanya huyu mtu hivyo, asipofanya hivyo, kinachotokea kazi inapataga laana. Unasikia mtu amefukuzwa kazi kwenye mazingira ambayo huelewi amefukuzwaje kazi.
Anakwambia mimi nashangaa tu wananisingizia. Amna, hawakusingizii. Hawakusingizii. Rudi nyuma. Kusudi ulilopewa la hiyo kazi ambayo umepewa kwenye ofisi unayofanya, kwenye biashara unayofanya, je, umelitimiliza kama Mungu alivyosema? Umetimiliza? Mungu amekwambia hii kazi yako unayofanya, kama usithubutu kula fungu la 10. Mwambia Mungu, sikiliza nikwambie kitu. Mwezi huu bana kwa bana ile fungu la 10 ili nitalila, alafu nitakupa la mwezi ujao nitajazia jazia kwa uweze kurudisha deni. Mungu anaweza kukukopa wewe, lakini huwezi kumkopa Mungu. Ndio tofauti ambayo Mungu aliweka. Ndio maana Mungu kukukopa wewe ni rahisi sana kukurudishia, ila wewe ukimkopa ni ngumu sana kumrudishia. Mara ngapi ulikopa ukashindwa? Mara ngapi? Leo kazi ikiharibika unaanza kumlilia nani? Mungu. Afanye nini? Akurudishie kazi ipi? Maana yake uliposhindwa kutimiliza wajibu aliokupa, ukashindwa kutimiliza na kusimamia kanuni aliyoiweka, leo anachokifanya cha kwanza kabisa ni kuilaani kazi yako. Anapoilaani kazi yako, maana yake ni kwamba ile kazi inakuwa sio kazi tena, inakuwa ni uchungu. Haujawahi kusikia mtu anakuambia naenda kazini basi tu, lakini mateso nayo yapata sio ya nchi. Lakini anaenda kazini. Hawezi kuacha hiyo kazi. Kazi imeshageuka kuwa laana kwake. Laana. Kwani Adamu aliondoka kwenye ardhi? Si aliendelea kulima? Nikuulize swali, alikuwa analima kama alivyokuwa mwanzo? Alikuwa analima lakini kwa mateso. Ndio hiyo unapata mshahara, unauweka tu mkononi namna hii. Unajiuliza swali, mbona mwanzoni hela nilikuwa nikipata ni hii hii, kwani sasa hivi kumeongezeka nini? Unachukua daftari unaanza kuandika. Mwanzo nilikuwa nafanyaga hivi, nafanya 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 hivi, inabaki hivi. Sasa hivi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Mungu wa rehema na neema, mbona hiki na hiki chenyewe hakipo na sasa hivi haviji? Haviji kwa sababu ile kazi imeanza miiba na michongoma na mimbigili. Kwa nini? Kwa sababu ya maelekezo ambayo Mungu alikupa uyasimamie, uyatekeleze. Kuna wajibu ambao Mungu alikupa, lakini wewe ukakubali mifumo ya utawala katika ulimwengu wa roho wa giza ikakuonyesha kwamba kama vile Adamu alivyoonyeshwa, ukila tunda, wewe Adamu utafanana na Mungu. Tuko pamoja? Naam. Okay, tuangalie Torati 28. Usikasirike. Torati 28, 15 mpaka 20. Usikasirike. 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 Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 mpaka wa 20, alafu wa 38 mpaka wa 40. 15 mpaka 20 anasema namna hii. Anasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Alafu twende mstari wa 38 mpaka wa 40. Anasema 38, mbegu nyingi utazichukua nje shambani, lakini utavuna haba, kwa kuwa nzige watazila. Utapanda mizabibu na kuitengeza, wala hutakunywa katika divai yake, wala kuichuma, kwani italiwa na mabuu. Utakuwa na mzeituni katika mipaka yako yote, usijipake mafuta yake, kwa kuwa mzeituni wako utapukutika. Huyu ni mtu aliyeshindwa kusimamia kusudi la Mungu. Ameshindwa kusimamia kusudi tu, kusudi tu. Angalia laana zilivyo nyingi. Angalia mapigo yalivyo mengi. Angalia mateso yalivyo mengi. Angalia maumivu yanavyokuwa mengi kwa huyu mtu. Je, tuko tayari kuishi hivi? Tutaishi hivi mpaka lini? Kwa sababu kuna wengine tunayaishi. Kila unachokifanya hakishikiki, kila unachokishika hakikamatiki. Kila unapolima huvuni.
Na ukivuna ukiweka vinakuwa vinaliwa, vinaharibika. Hatukuwekwa kwa kusudi hilo, hatukuwekwa kwa lengo hilo. Hapana, hapana. Maanake ni mifumo ya utawala katika ulimwengu wa giza imekuja kudivert, na sisi tukawa tayari kukubali kuwa diverted. Tumegeuzwa na tukakubali kugeuka kwa sababu hatukujua ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Tulimwacha Mungu na mashauri yake, tulimwacha Mungu na maagizo yake, tulimwacha Mungu na kila lililokuwa la kwake ambalo alitukabidhi tulifanye. Haya yote yakaanza kutupata. Tunaenda sawa sawa? Halo, msisikitike. Jambo la nne, jambo la nne, usisikitike. Jambo la nne, uwezo wa ndani wa mtu. Uwezo wa ndani wa mtu. Waamuzi 16:15 mpaka 21. Waamuzi 16, Waamuzi 16 mstari wa 15 mpaka 21. Anasema namna hii. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Tumeshausoma tena huo mstari, sihitaji kuurudia na kuurudia na kuurudia. Samsoni alipewa uwezo wa kuweza kuwamiliki Wafilisti vizuri sana, tena sio kwa siku moja, bali kwa miaka, na Mungu aliachilia ndani yake. Sasa angalia, kwa kushindwa kusimama sawasawa na kusudi la Mungu kama lilivyomtaka yeye kusimama Samsoni, akaenenda kinyume na lile kusudi la Mungu. Angalia kilichofanyika. Uwezo uliokuwa ndani yake Samsoni uliondoka. Uwezo uliokuwa ndani ya Samsoni uliondoka. Leo hii Mungu aliachilia uwezo ndani yake, ndani yako wa kumwimbia, aliachilia uwezo ndani yako wa kumwomba, aliachilia uwezo ndani yako wa kukemea, aliachilia uwezo ndani yako wa kufanya kitu fulani, aliachilia uwezo ndani yako wa kuwa na mawazo mazuri na mipango mizuri ya kufanya biashara fulani, na ulikuwa ukianzisha inaanza na inazaa matunda. Lakini angalia leo huna tena ule uwezo, umeng'oka, huna uwezo. Kwa kila unachofanya ni unakuwa kama Samsoni, alitoka nje akasema nitajinyoosha tena mbele ya adui. Anajinyoosha, anakuta hana nguvu. Na adui anachokifanya sasa, anashajua dhahiri kabisa ya kwamba uwezo ndani yako umeshaondoka, maana yake huna nguvu tena za kumfanya kitu. Anakutoboa macho kama alivyomtoboa Samsoni na kukufanya kuwa mateka wake. Na ndio maana leo kuna Wakristo wengi tumefanyika kuwa mateka ya adui. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshindwa kusimamia shauri la Mungu. Ule uwezo ndani yetu ukaondoka, na uwezo ulipoondoka akatupa adui. Kwa hiyo tunazagaa, hatujui tunakoenda, tunazagaa, tunaenda kulia, mashariki, mbele, nyuma, hatuna dira, hatuna dira, tumenyang'anywa. Unajua, unapoondolewa uwezo, okay, labda nikupe siri ya uwezo. Yaani ni sawa sawa na wewe saizi ulivyokaa, ni kuondolee nguvu za kuweza kusimama tena. Yaani kwamba unapotaka kusimama ukute tayari miguu yote haiwezi tena kusimama. Ndio maana yake. Hebu vuta picha. Uwezo ambao Mungu amekupa ndani yako si zaidi ya huo ambao utatumia kusimama nao sasa hivi hapo. Ni zaidi, kwa sababu wenyewe unamzalia matunda makubwa zaidi katika ulimwengu huu. Okay, Samueli wa kwanza 15:10, 11. Samueli wa kwanza 15:10 na 11. Hii inazungumza kwa habari ya kisa cha Sauli. Sauli anatumwa, anaambiwa nenda kaangamize, angamiza mpaka mtoto mchanga anayetoka kuzaliwa saa hii, angamiza kila kinono na kila dhaifu, angamiza vyote. Sauli hatendi sawasawa na kusudi la Mungu. Samueli wa kwanza 15:10, 11. Sauli hatendi sawasawa na kusudi la Mungu. Kwa kinachomkuta Sauli kinakuwa ni ile kuvuliwa uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake, waye kuwa mtawala, waye kuwa mfalme. Ndio maana unaona Sauli anatolewa kwenye ufalme, anapandikizwa mtu mwingine, na aliambiwa kabisa kwamba unang'olewa wewe, anapewa jirani yako ambaye anaweza kulisimamia shauri. Ndio akapewa Daudi. Si kama unanielewa sawa sawa? Inauma sana kuondolewa uwezo ndani yako.
Ukiondolewa uwezo ndani yako, manake ni kwamba huna tena thamani mbele ya macho ya Mungu, kama Sauli alivyokosa thamani mbele ya macho ya Mungu, kama vile Samsoni alivyokosa thamani mbele ya macho ya Mungu. Manake unakuwa ni sawasawa tu na jani lililokauka ambalo halina tena maana katika mti wake, halina maana, halina maana. Tuko pamoja? Okay. Torati Kumbukumbu 28 43 46. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 43 mpaka 46, anasema namna hii. Anasema namna hii. Mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha, wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa ni mkia. Manake umeshanyang'anywa uwezo. Ulikuwa na uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kufanya kazi haupo tena. Ulikuwa na uwezo wa mawazo ya biashara, hayapo tena. Ulikuwa na uwezo wa kufanya biashara, hauna tena ule uwezo. Nini kimetokea? Manake ni kwamba umeshindwa kulisimamia kusudi la Mungu. Kwa Mungu akaruhusu sasa uwezo ung'olewe ndani yako. Baada ya uwezo kung'olewa ndani yako, adui atakuwa juu yako, atakukopesha, hutamkopesha, na akikukopesha huwezi kurudisha. Biblia imeweka wazi, tutakopesha, hatutakopa. Lakini sasa hivi tafuta wakopaji wazuri ni nani? Wanaosema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Waulize, fuatilia vizuri, wenye madeni wanaodaiwa na kuzima simu zao na kujificha na kuwaambia watoto, waambie mama amesafiri, waambie baba ameenda kwa mjomba, waambie babu alifariki mwezi uliopita ameenda msibani. Ni kina nani? Ni walokole. Nini maana yake? Uwezo uliokuwa ndani yao umeng'olewa. Kwa baada ya uwezo kuwa ndani yao ulivyong'olewa, hawana tena namna. Kwa tumepoteza ule uwezo wa sisi kuweza kuyafanya mambo sawa sawa na Mungu alivyotaka tukayafanye. Adui amekuwa kichwa, sisi tumekuwa mkia. Adui amekuwa anatutawala, si hatuwezi kumtawala tena. Tuko sawa sawa? Ngoja tumalizie kipengele kimoja hapa. Tumalizie kipengele kimoja. Nafasi ya mtu au cheo. Nafasi ya mtu au cheo. Nafasi ya mtu au cheo. Okay. Samueli wa kwanza 15 26 na 28, hiyo utaenda kuisoma mwenyewe kwa sababu nilishaizungumza. Ni kwa habari ya kisa cha Sauli kunyang'anywa nafasi yake. Samueli wa kwanza 15 26 mpaka 28 na Samueli wa kwanza 2:30 mpaka 36. Nitafafanua hii Samueli wa kwanza 2:30 mpaka 36 kwa sababu ya Samueli wa kwanza 15 kisa cha Sauli nimeshaifafanua. Nafafanua hii ya Samueli wa kwanza 2:30 mpaka 36. Huyu alikuwa ni Eli. Eli aliposhindwa kusimama katika nafasi yake, akashindwa kuenenda sawa sawa na shauri la Mungu, kilichotokea ni kwamba Mungu alimng'oa kwenye nafasi Eli. Sikiliza kwa makini. Alimng'oa kwenye nafasi Eli, aliwang'oa watoto wake waliopaswa kuwa warithi wa nafasi yake baada yake, aling'oa na wajukuu pia. Aling'oa ndugu zake waliopaswa kuwa na nafasi kama hiyo ya kwake katika ukoo wake, aling'oa na kwenye ukoo mzima pia. Mtu huyo. Yaani mtu mmoja amesababisha kizazi chote kikawa hakina thamani mbele ya macho.
Asante babangu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuinamishe vichwa vyetu tumshukuru Mungu. Mungu, asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa fadhili zako na rehema zako. Asante kwa uaminifu wako ulio mkuu katikati yetu. Asante kwa kutupa tena kibali cha kuweza kukutana jioni ya leo. Tunalihimidi jina lako kwa kuwa ni jema. Kwa maana kama si wewe uliyetuchagua basi tusingeweza kuwepo. Nasi Mungu tunakuinulia mioyo ya sifa na kukushukuru. Pia Bwana, katikati yetu tunakusihi ukapate kwenda kuanza na sisi katika muda huu na hata kumaliza pamoja na sisi. Kaachilie maarifa yako, na yale maarifa yanapoenda kuingia katika masikio yetu, basi yasipite tu kwenye masikio, bali yakaingia kwenye mioyo na kugongwa muhuri katika mioyo yetu, tukayaishi hayo na kutembea katika hayo, ili tukapate kwenda kufanikiwa na kubarikiwa katika hayo, ili kusudi lako ndani yetu lisije likafa, bali likakuzalia matunda, katika jina la Yesu, amen. Amen. Basi tutaendelea na somo letu ambalo tulianza nalo jana.
Lenye kichwa kinachosema mifumo ya utawala katika ulimwengu tunaoishi na utendaji kazi wake juu ya urithi, yani lile kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Kichwa cha somo letu ambacho tumeanza nacho jana kinasema mifumo ya utawala katika ulimwengu tunaoishi na utendaji kazi wake juu ya urithi, yani lile kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Okay, jana tulipitia vipengele kadha wa kadha. Tuliangalia nini maana ya kusudi la Mungu, tukaangalia mifano michache ya wale ambao wamepewa kusudi na namna mifumo ya utawala ya ulimwengu inavyotenda kazi dhidi yake. Pia tukapata neema ya kuangalia kila urithi, yani hilo kusudi limeambatana na nini. Tuliangalia mambo mawili, lakini leo tutaangalia jambo la tatu, tutaendelea nalo la kwamba kila urithi ama hilo kusudi limeambatana na nini. Jambo la tatu. Usisahau jana tulikuwa tuna mambo mawili. Moja ya jambo tulilokuwa nalo jana ni pamoja na kanuni au maelekezo ambayo unapaswa kuzingatia, na nyingine ilikuwa inazungumza kwa habari ya majukumu au wajibu. Jambo la tatu leo linazungumza kwa habari ya baraka zenye kuambatana na huu urithi. Kila urithi umeambatana na baraka zenye kuambatana na huu urithi. Nilisema ukisikia nimesema neno urithi, ninamaanisha kusudi la maisha ya mtu. Nilisema jana, unaposikia nimegusia neno urithi, ninamaanisha ama ninalenga lile kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Jambo la tatu leo ninalozungumzia ni baraka zenye kuambatana na huo urithi. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 2:18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Nitaenda haraka kidogo kwa sababu nina vipengele vichache kidogo ama vingi kidogo. Mwanzo 2 mstari wa 18 anasema namna hii: Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi kufanana naye. Ili andiko kwa nini nimekupa upate kulisikia? Kama unakumbuka vizuri, jana tulizungumza kwa habari ya Adam alipewa kusudi fulani ambalo alipaswa kulisimamia kama Mungu alivyompa. Kama unakumbuka vizuri, tulizungumza kwa habari ya kwamba Adamu Mungu alimpa ardhi aisimamie kama kusudi lake kwenye maisha yake ili likamzalie matunda yeye na pamoja na vizazi vyake. Sasa leo unaona kwamba baada ya Adam kuwekwa kwenye bustani ya Eden, akaweza kufanya yale ambayo alikuwa anapaswa kuyafanya kwenye bustani ya Eden kabla mifumo ya utawala wa ulimwengu ilipomchengesha na kufanya kinyume. Kabla kuna baraka ambayo iliachiliwa kwenye maisha yake, na moja ya baraka iliyoachiliwa kwenye maisha yake alipata mke. Okay, nataka nikusaidie hii upate kuelewa kwamba unapokuwa umelisimamia kusudi la Mungu sawasawa na vile ambavyo Mungu amekutaka ukapate kwenda kulisimamia, kuna baraka ambazo zinaambatana na wewe. Na ndio maana leo kwa mfano kwa vijana wa kiume unaweza ukashangaa kijana wa kiume anafikia mahali anasema nataka kuoa, alafu hizo swali, je, ukioa unaweza kuishi na huyo mke? Ulishajiuliza kwa nini wanamuuliza swali, kwa nini unaweza kuishi na huyo mke? Huyu kijana anafanya kazi, huyu kijana anajituma, huyu kijana ana vitu vingi anafanya, lakini anaulizwa unaweza kuishi na huyo mke? Maana yake ni kwamba huyu kijana kuna kusudi ambalo anapaswa kwamba awe ameweza kulisimamia. Anapoweza kulisimamia hilo kusudi, ndio baraka ya mke na uzao inaweza kuja kwenye maisha yake. Na ndivyo hivyo hivyo kwenye maisha yetu ya kawaida, kwamba kama kuna kusudi la Mungu ameachilia kwenye maisha yako, ikiwa hujaweza kulisimamia lile kusudi, baraka haziwezi kuja kwenye maisha yako. Mungu hawezi kukuambia nenda leo kafanye kitu fulani, kafanye kitu fulani na kitu fulani, alafu wewe hujaenda ukafanya, alafu unatarajia baraka. Haziwezi kuja. Ni ngumu kupata baraka. Na ndio maana leo tunakuwa tunaishi kwenye maisha magumu yasiyokuwa na baraka nyuma yake, tunamlaumu Mungu na kumlalamikia Mungu, ili hali Mungu anatushangaa kwa sababu ni sawasawa na wewe umeajiriwa ofisini, hauendi kazini, unasubiri mwisho wa mwezi upokee mshahara. Huo mshahara unatoka wapi sasa? Kulisimamia kusudi la Mungu ndio pale ambapo Mungu atafungulia milango ya baraka ije kwako. Usipolisimamia kusudi la Mungu aliloweka ndani yako, ni vigumu Mungu kuachilia milango ya baraka kufunguka kuja kwako. Ni ngumu sana. Kwa wakati mwingine tusimlaumu tu Mungu kwamba Mungu mbona haunibariki? Mungu mbona haunibariki? Wakati mwingine Mungu anakushangaa na yeye anakuuliza, mbona kazi yangu hufanyi? Hauwezi kupata, baraka ni malipo. Hauwezi kupewa malipo kama hujafanya kazi. Hakuna kitu kama hicho.
Hauwezi kupewa zawadi kama hujafanya kitu cha kumfanya kukupa zawadi akavutiwa na wewe akakupa zawadi. Iko hivyo hivyo. Mtu hawezi kukutana tu na wewe akakupa zawadi kama hakuna kitu ambacho kimemvutia kwako akakupa zawadi. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Okay. Tuangalie kitabu cha Kutoka 3:21 na 22, alafu tutalinganisha na Mwanzo 15:13 mpaka 14. Tuanze na Kutoka 3 mstari wa 21 na ule wa 22. Kutoka 3:21 na 22 inasema namna hii. Neno la Mungu linatuambia mstari wa 21, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Huyu ni habari ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri. Musa aliambiwa kabisa kwamba hamtatoka bure, bali mtatoka na baraka hizi. Sasa angalia, nataka ulinganishe na ile Mwanzo 15, 13 na 14. Nataka ulinganishe hapo. Mwanzo 15, nataka ulinganishe kitu kwa mara moja. Mwanzo 15 mstari wa 13 pamoja na ule wa 14. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Nitaka ulinganishe kwamba Mungu ana kanuni zake na taratibu zake. Alimwambia Ibrahimu kama ahadi ya kwamba hii nchi nimekupa wewe. Baada ya kuona Ibrahimu ameweza kulisimamia kusudi la Mungu sawasawa na Mungu alivyokuwa amempa katika nchi ya Kanaani. Tuko pamoja? Akamwambia hivi, basi uzao wako utaenda utumwani kwa miaka 400, lakini baadaye ule uzao utarudi hapa na hautarudi mikono mitupu, bali watarudi na utajiri mwingi wa dhahabu na fedha nyingi. Si ndivyo alivyosema? Anayekuja kuambiwa tena maneno hayo ni Musa. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo Mungu huwa anatimiliza ahadi ya baraka zake kwa mtu ambaye ameweza kulisimamia lile kusudi. Kama Israeli, kama Ibrahimu asingelisimamia lile kusudi la Mungu sawasawa na alivyokuwa amemweka alisimamie, sio rahisi hao watu kutoka na utajiri. Yaani wewe leo kama